Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Juve Online TV na kukaribisha sana katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo ni Machi 9, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransiska wa Roma, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Historia yake inatueleza kwamba Fransiska alizaliwa Roma, Italia mwaka 1384. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 13. Alizaa watoto 6, wawili kati ya hawa walikufa wakiwa bado wachanga. Siku za mwanzo Fransiska alikuwa akikaraa mstarehe kwao katika mji wa Roma. Baadaye alipatwa na misiba. Kwanza vita vilipotokea, mume wake alipelekwa ugenini, halafu mwanae alitolewa kwa adui kama amana. Alinyang'anywa mali zake zote na jumba lake lilibomolewa. Lakini Fransiska hakukata tamaa katika uchungu huo. Alikaa imara, akazidi kumpenda Mungu. Aliporudishiwa mali zake, nyingine alizigawa kwa masikini na nyingine alizigawa zitumike kwa huduma nyingine njema. Mwaka 1425 alianzisha shirika la Waoblanti waliofuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto. Kisha kufa kwa mume wake, Fransiska aliingia mwenyewe katika shirika lile. Kwa kuwa alikuwa mwanamke mtakatifu sana, alijaliwa na Mungu kumuona malaika mlinzi wake kutwa kucha karibu naye. Malaika huyo aling'aa uso kwa furaha. Alikuwa na nywele ndefu zenye rangi ya dhahabu. Kanzu aliyoivaa ilifumwa kwa maua meupe. Alimsindikiza kila mahali, akimtia shime katika masumbuko. Fransiska alipokosa, malaika alimkaripia. Siku moja Fransiska alialikwa kwenye karamu. Watu waliokaa mezani karibu naye katika hiyo karamu walianza kuwasengenya na kuwachongea watu bure. Fransiska alikaa kimya asiwakaripie wachongezi wale. Basi malaika wake alimpiga kofi la uso kwa sababu ya kukataa kuwakaripia watu hao. Hatimaye alikufa mwaka 1440. Akatangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1608. Alipewa jina la Fransiska Romana kwa sababu alikuwa Mroma halisi, na hata baada ya kifo chake aliwekwa kuwa msimamizi wa mji wa Roma. Mtazamaji, huyo ndiye ambaye leo Mama Kanisa Machi 9 anamkumbuka, naye si mwingine ni Mtakatifu Fransiska wa Roma, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Ewe Mtakatifu Fransiska wa Roma, mtawa na mwanzilishi wa shirika, na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.